Kuna nyakati ambazo huwa tunashawishika kudhani kwamba tendo la Mungu kutuokoa na kutufanya tuwe huru ni ruhusa ya kuishi vyovyote au kufanya vyovyote, which is not true. Utagundua Mungu alipowatoa taifa la Israeli Misri, aliwaweka wawe huru kabisa, aliwafanya wawe huru. Lakini ile haikuwa ruhusa ya wao kuenenda kama watu wasio na mwongozo. Na ndio Mungu akawapa sheria na agano lake kwamba pamoja na kwamba mmekuwa huru kutoka chini ya Farao, sasa mpo kwangu na kuna maelekezo na mwongozo wa kuishi. Warumi 6:18 anasema hivi, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mimi kwenye Biblia yangu nimepigia maneno haya mstari, anasema mkawa watumwa wa haki. Narudia, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Maana yake mmetolewa kuwa watumwa wa dhambi, sasa hivi ni watumwa wa haki. Nikusomea andiko la mwisho, Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Mathayo 11 mstari wa 29. Anasema hivi, Yesu anawaambia watu kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nitaelezea kidogo ya maandiko. Watu wa Mungu, ni hivi. Ningekuwa nahubiri kuhusiana na nira au kama Yesu nafurahishwa na vile alivyoanza kuzungumza, anasema jitieni nira yangu, si ndivyo? Hakuanza kuuliza wangapi wana nira hapa. Kwa sababu spiritually speaking kila mtu anayo nira. Spiritually speaking kila mtu anayo nira. Kinachojalisha ni kwamba tu ni nira ya wapi? Je, ni nira ya Kristo au sio ya Kristo? Ni hivi, usipokuwa na nira ya Kristo haimaanishi hauna nira. Unayo nira, lakini sio ya Kristo. Sio ya Kristo. Kwa Yesu anawaambia tu kwamba jitieni nira yangu. Na nira kilikuwa ni kifaa ambacho wanawekwa wanyama wawili kwa ajili ya kulima. Sasa nikwambie kuhusiana na hao wanyama. Ukisoma katika sheria za Musa kwenye kitabu cha Torati, alikataa kabisa kuwaweka wanyama wa asili tofauti katika nira moja. Kwa kama tunaweka ng'ombe kwenye nira moja, wote wanatakiwa kuwa ng'ombe, sio ng'ombe na punda. Kwa sababu speed yao ya kutenda kazi ni tofauti, kwanza asili yao ni tofauti na wanatofautiana katika vitu vingi sana. Kwa wale wanyama wanatakiwa kuwa na asili moja. Na mnyama mmoja anatakiwa kuwa more experienced kuliko mwingine, awe na experience kubwa katika ile kazi kuliko mwingine, kwa sababu huyu mnyama mwenye experience anatakiwa kuwa akimvuta asiye na experience katika kufanya kazi. Yesu anasema jitieni nira yangu, na hii inatupa picha kwamba katika hiyo nira hatui peke yetu, tupo na yeye. Yeye ndio yule mnyama mwenye experience kuliko sisi. Kwa popote anaenda sisi tunafuata nyuma yake. Na hiki ndio kinafanya nira ya Kristo iwe laini na mzigo wake uwe mwepesi. Hebu angalia vizuri. Hasemi kwamba sina nira. Uko ulimwengu wa giza una nira na unao mzigo. Yeye hasemi sina nira wala sina mzigo. Anasema ninayo nira na mzigo. Tofauti ni kwamba yangu ni nyepesi na nira yangu ni laini. Hiyo ndio tofauti pekee. Ndio tofauti pekee.